Faraja inasaidia mabinti ambao wasio na watoto, waliomaliza kidato cha nne, walioshindwa kuendelea na masomo, hivyo kupewa nafasi ya mafunzo ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto kwa mfumo wa Montessori kwa muda wa miaka 2.
Kazi ya taasisi hii ya kusaidia wasichana ambao ni waathirika wa mimba za utotoni, ndoa za utotoni, umaskini na ukosefu wa elimu ina mchango mkubwa sana katika kuhamasisha haki za binadamu kwa kuhakikisha kuwa wasichana hawa pamoja na kupitia changamoto mbalimbali katika maisha yao hawaachwi nyuma kimaendeleo ya kiuchumi na kijamii, kwani tunaelewa wale wanaokatishwa masomo wengi wanakuwa bado ni watoto na hivyo kunyimwa haki yao ya elimu na haki ya kuendeleza.
Nilijifungua nikiwa na umri wa miaka 17. Mwanaume atakupenda tu wakati ule, lakini akishakubebesha ujauzito anakukataa. Kwa hiyo kama mzazi wako amejitolea kukusomesha, basi weka bidii kwenye kusoma na usiwe na tamaa na vitu vidogo vidogo, kwani hivyo vitu unavyoviona utavikuta pia utavitumia mpaka mwenyewe utachoka.
Naomba sote tusimame kwa ajili ya kumkumbuka mwanzilishi wa kituo cha Faraja, Mama Martina Siara, aliyefariki Septemba mwaka jana 2022. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Siku ya wanawake duniani huadhimishwa tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Katika siku hii wanawake hukutana na kujadiliana kuhusu mafanikio waliyopata katika sekta mbalimbali, changamoto walizozipitia na jinsi ya kukabiliana na changamoto hizo. Maadhimisho haya pia hutoa nafasi kufanya tafakari ya kauli mbiu iliyochaguliwa kitaifa au kimataifa. Tafakari ya kauli mbiu inayofanyika kulenga, kukumbusha na kujenga uelewa wa jamii juu ya mchango mkubwa wa wanawake katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kauli mbiu ya siku hii ya wanawake duniani kwa mwaka huu inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa jinsia. Kauli mbinu hii tunaweza kuona kuwa kuna umuhimu wa ujumuishi wa wanawake katika masuala ya teknolojia na uvumbuzi ili kuwawezesha kuendelea kutimiza ndoto zao katika nyanja mbalimbali. Wanawake wengi wamekuwa wakikumbwa na unyanyasaji wa kijinsia katika sehemu mbalimbali kama vile sehemu za kazi, biashara, elimu, katika sehemu majukwaa ya kisiasa na hata ndani ya ndoa. Ni wakati sasa wa jamii kuungana kwa pamoja kuhakikisha haki za mtoto wa kike na wanawake zinatimizwa na pia kupewa nafasi sawa na wanaume, hususan katika maeneo ya kazi kwa wale wanaoonyesha uwezo unaotakiwa, na kufuta dhana kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu asiyejiweza, bali kutambua kuwa mwanamke na mtoto wa kike ni nguvu kubwa katika jamii, na anapopewa nafasi ya kutokana na umahiri unaoonyeshwa katika jambo analolitafuta au jukumu atakalopewa, kwa hakika anaweza kuleta maendeleo na mabadiliko chanya kwenye jamii na nchi kwa ujumla. Just summary. Mahakama ya Afrika na Haki za Binadamu na Watu yenye makao yake makuu hapa jijini Arusha inaungana na wenzetu ulimwenguni kusherehekea siku ya wanawake duniani kwa kujumuika na wanawake na mabinti wa Faraja, kundi hili la Faraja Young Women Development Organization. Na kwa niaba ya Mahakama ya Afrika ningependa kutoa pongezi za dhati kwa uongozi wa Faraja kwa kazi nzuri na kubwa mnayoifanya katika kuwawezesha wanawake hasa mabinti hawa wadogo na kuweza kujitegemea na kuwapa elimu na ujuzi unaowasaidia kuweza kusimamia maisha yao. Katika kazi mnayoifanya ni kubwa na inastahili pongezi za dhati na pia kutambuliwa, na pia Mungu awawezeshe katika kuendeleza juhudi zenu.
Haki hizi mnazohamasisha zinapatikana katika mkataba wa Afrika wa haki za binadamu, na mkataba huu hutumika na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Hivyo basi nitakuwa sijakosea nikirudia tena kusema kuwa kazi ya taasisi hii ina mchango mkubwa katika kuhamasisha haki za binadamu, hususan kwa kuhamasisha haki za wanawake, lakini pia ina mchango mkubwa katika kuhamasisha na kuwafundisha wanawake husika ubunifu katika taaluma mbalimbali kama vile upishi, ushonaji na ususi. Taasisi hii pia inaendeleza sehemu ya kauli mbiu ya Siku ya Wanawake Duniani ya mwaka huu ambayo ni ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa jinsia. Wanawake katika jamii zetu wamekuwa nyuma sana katika shughuli za maendeleo. Hivyo basi kazi inayofanywa na taasisi hii inawapa nafasi ya kuwa wavumbuzi wa shughuli za kimaendeleo kwa ajili ya manufaa yao na familia zao na taifa kwa ujumla. Ni ukweli usiopingika kuwa wanawake ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi, maana wasiposhirikishwa na wasipowekewa mazingira wezeshi, jamii yoyote ile haiwezi kuendelea kikamilifu. Hivyo basi ninawasihi kila mmoja wenu achochee mabadiliko kwa kutoa vipaumbele katika masuala yanayowahusu wanawake katika programu za miradi mbalimbali inayolenga kuleta usawa wa kijinsia na kuharakisha maendeleo ya watu wote kwa ujumla. Pia napenda kutoa wito kwa taasisi hii na kwa kila mmoja kutumia mitandao ya kijamii kwa mambo yenye kuleta tija, ikiwemo kuhimiza usawa wa kijinsia katika jamii zetu na kukemea vitendo vya unyanyasaji na kijinsia unaojitokeza katika jamii zetu na pia kwenye mitandao ya kijamii. Jukumu la kuhakikisha kuwa wanawake wanajumuishwa katika masuala ya uvumbuzi na teknolojia na kuhakikisha wanapata haki zao za kimsingi ni jukumu la jamii nzima. Hivyo kila mmoja wetu anatakiwa kutekeleza jukumu hilo kwa bidii na maarifa kwa lengo la kuleta maendeleo chanya katika sekta za kiuchumi, kiteknolojia na kijamii. Jambo hili linawezekana iwapo kila mmoja wetu atawajibika na kwa kuzingatia ule usemi maarufu usemao inawezekana, timiza wajibu wako.
Kwa sherehe hii ya leo itakuwa fursa kwetu sote kutafakari na kujadiliana mambo yanayohusu wanawake na wasichana katika mambo ya uvumbuzi na teknolojia. Kama Mahakama ya Afrika, Mheshimiwa Rais na majaji na watumishi wameonelea kuwa ni vyema tuje kushirikiana na kituo cha Faraja siku hii ya leo ili tuwe na uelewa zaidi kuhusu changamoto zinazotukumba wenzetu kwenye kituo hiki. Kituo hiki ni kiwakilishi tu cha kina mama na wasichana wengi duniani ambao wapo kwenye hali hii, na tumechukua kituo hiki kama kiwakilishi, manake hatuwezi kwenda sehemu zote ambapo vituo kama hivi vipo.
Mabinti mliopo hapa, kwamba mchukue kuwepo kwenu hapa ni opportunity kubwa sana katika maisha yenu, na muda mnaowekwa hapa muutumie kwa busara na maarifa makubwa, na mnapotoka hapa, mnaporudi huko mtakapokuwa, muhakikishe mnakuwa mabalozi wazuri wa kusema kwamba katika maisha hakuna kukata tamaa, na katika maisha unapopitia changamoto, Mwenyezi Mungu anakupa uwezo wa kuona maendeleo yako mbele. Kwa hiyo mwende mkawe mabalozi kwa wenzenu ambao wanapitia hali kama zenu na kuambia hakuna kukata tamaa katika maisha na tunaweza kusonga mbele, na hujui yako ya kesho Mungu kakupangia nini. Kwa hiyo nawaombeni sana mkiwa hapa mfanye bidii kwa yale mnayofundishwa, na mkitoka hapa mkawe mabalozi wa Faraja Organization.